Lakini kiukweli kabisa ukitazama hii vita, sisi tumuombee sana Irani. Irani tumuombee sana kwa sababu yule Myahudi bana si ameua sana watu Gaza. Na watu hawasemi, wameuawa sana watu wengi, mamia kwa malaki wameuawa, lakini hakuna anayesema katika hili.
Hapo hapo unamgusia Myahudi, mimi niseme Mwisraeli. Kuna imani ambazo zinaamini kwamba Israeli ni taifa tukufu teule la Mungu. Basically ipo kwenye Biblia, kwa maana kwa lugha nyepesi ni Wakristo kwa kiwango kikubwa sana, kwamba Israeli bwana ni taifa teule, taifa la nchi ya ahadi ambapo Mwenyezi Mungu aliwaahidi wakaishi hapo. Sasa kuna maandiko wanasema Waisraeli waliozungumzwa kwenye Biblia si hawa waliopo sasa. Ukweli uko wapi? Ni kweli kwamba wale tunawaona sasa sio ambao Mwenyezi Mungu aliwakusudia? Kama sio, ina maana wao si Waisraeli, hawastahili kuwa pale. Na kama ni ndio, je, hiki wanachokifanya ina maana ni sahihi kwa sababu waliahidiwa kuitawala dunia?
Jambo la kwanza tunaposema kwamba Israeli ni taifa teule la Mungu, hii ni lugha tu ambayo inayotumika, lakini mimi naamini taifa teule ni lile ambalo linalofuata misingi sahihi ya Mwenyezi Mungu, jinsi alivyotaka Mwenyezi Mungu, na ndio wakawa wanafanya, basi hilo ndio litakuwa taifa lililoteuliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini tunaona pale Israeli ni watu ambao wanafanya matukio mengi ajabu ajabu sana, na ndio maana wanaitwa Wazayuni. Yaani Wazayuni maana yake ni watu walowezi, waliolowea kutoka sehemu fulani wakahamia sehemu nyingine, wakaja pale wakakaa hapo wakaanzisha. Na wakati wanakuja wale mabwana walikuwa wachache tu. Historia inasema walikuwa ni watu wasiozidi 500,000, na haswa walianza kuletwa Uganda. Uganda wakakataa, wakaona sasa huku Afrika sisi hatutakubaliana napo, ndio wakarudi wakaja pale Mashariki ya Kati. Watu wa nani hawa nchi gani? Palestina, wakawapokea. Walipowapokea wale mabwana wakamwambia sikaeni hapa. Wale watu ni watu ambao wana tabia ya kujichomeka chomeka mahala, yani wako hivyo. Kwa hiyo baada ya kuwa pale sasa wakaanza kuwa wanaitana wanaitana wanaitana, wakaja kuwa wengi, wakachukua maeneo, mara wakaanza kutangaza kwamba hii ni nchi yetu. Bana, sisi tumewakaribisheni tena, mnafanya tena hii imeshakuwa nchi yenu. Ndiyo nchi yetu. Wakaja wakapewa nguvu na Marekani, kwa sababu ukitazama tawala za Marekani 90%, yani wale wafanyabiashara wakubwa waliotawala uchumi mkubwa ni Mayahudi. Kwa wakapewa nguvu. Walipopewa nguvu pale, basi wakawa sasa wakafanya kuwa ni nchi yao. Sasa ili wabakie kuwepo pale na wabakie kuwa na nguvu, wawe na kauli, inabidi waweje? Ndio ikabidi sasa wawekeze katika masala ya silaha, wakawa na maslaha na uwezo mkubwa wa ulinzi wa anga na mfano hayo. Kwa hiyo mataifa mengine yale yote pale ambayo yalomzunguka ikabidi sasa yakawa yanatakiwa yawe chini ya control ya inayotoka kwa Muisraeli ambaye yeye ni mgeni tu pale, lakini kwa sasa anajiona yeye ndio mwenyeji na ndio taifa la teule, wakati sio taifa teule, ni walowezi tu wamelowea kutoka sehemu wamehamia pale
Kwa lugha nyepesi, Israeli si taifa teule tena
kabisa, si taifa teule. Na kama ilikuwa hivyo basi ni wale wazama zile za Nabiullahi Isa au Yesu Kristo, zama zile wale tunaweza tukasema hasa kwa sababu walikuwa wanafuata zile utaratibu wa Nabii Isa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Lakini hawa kwanza, hawa Wayahudi sio Wakristo ujue, wana dini yao inaitwa hivyo ya Kiyahudi, hiyo ni dini yao, na wala hawamwamini Mkristo yoyote wale mabwana wale. Sema tu wengi katika Wakristo hawajui haya. Hiyo ndio shida, kwamba anaona ni taifa teule ndio taifa la Mungu. Hapana.
au wanajua hautaki ukweli?
Au sijui sasa, inawezekana kawa wanajua hawataki ukweli, lakini naamini wengi watakuwa hawajui. Wengi wao hasa wadogo wadogo, wale wakubwa wanajua, wao wanajua vizuri, lakini hawa wadogo wadogo wanawezekana wakawa hawajui. Kwa sababu huyo Myahudi mwenyewe anavyomchukia Mkristo huwezi kuamini. Anamchukia sana Mkristo.
Yesu anamuona mtu maarufu kuwepo.
Aiwa, majuzi nimewahi kuona clip moja ya Benjamin Netanyahu, huyu waziri mkuu wa Israeli. Anasema katika watu ambao mimi binafsi naona hawana msaada wote ni huyo Yesu. Anasema hivyo dhahiri kabisa, ipo clip yake alikuwa anasema maneno ya namna hiyo. Sasa utaona namna gani ambapo hata hamkubali huyo Yesu katika mazingira haya. Sasa binafsi mimi siwezi kusema lile ni taifa teule, kwa sababu taifa teule la Mwenyezi Mungu ni lazima liwe linafata usahihi mambo yaliyotakiwa naye Mwenyezi Mungu. Lakini tazama pale Tel Aviv ndio kitovu cha ushoga. Sasa kama ndio kitovu cha ushoga katika nchi ya Mungu, yani taifa la teule la Mungu, wewe unasemaje hapo? Haiwezekani kuwa taifa la Mungu likawa na matendo machafu ya kiasi hicho. Lakini ndio watu ambao wanaongoza kwa kuua watu duniani. Bado unasema hilo ni taifa teule la Mungu? Hapana. Binafsi mimi naona Israeli amewapiga watu kwa staili hiyo. Sasa bila shaka tumuombe Mwenyezi Mungu tu atunusuru na awanusuru, lakini kadhalika ampe nguvu Muirani. Kwa kweli hali ni mbaya sana Mashariki ya Kati, mbaya mno. Tuna haja ya kuomba dua sana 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 Mwenyezi Mungu atunusuru inshallah. Naam.
Shehe, tumalizie kwa ufupi sana. Kwa ufupi namaanisha kwa ufupi mno. Nini wito wako kama kiongozi mkubwa wa imani, mwalimu, lakini pia tabibu? Nini wito wako kwanza kwa dunia nzima? Hapa si mzungumzii, sikusudii kumzungumzia Muisraeli wala si Muislamu ama Mkristo aina.
Kwenda kutembelea Baitul Maqdis ili kujionea utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ingiliki leo. Tunahitaji kwenda nani Ordon, Jordan, katika Bahrul Mayit pale, lakini tunashindwa kwenda kwa sababu ya hayo yanayoendelea. Kwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wito wangu ni kumwomba Allah Tabaraka wa Ta'ala aondoshe haya masala ya vita, wakubaliane basi vita iishe katika mazingira haya, basi hali ende kwa katika hali iliyokuwa sawa sawa. Na kingine cha mwisho ambacho namalizia ni hii, umeniuliza kwamba na tunafanya jambo gani? Sisi tunashughulika sana na masuala ya dua na dawa za aina mbalimbali, hasa kutokana na dua, kutokana kwa wale watu ambao wamesibiwa na masuala ya kisihri, ya kichawi, matatizo ya aina mbalimbali, maradhi ya kibiology, lakini kadhalika na wale ambao wanasumbuliwa kazini kwao. Ya mambo yote sisi tunashughulika nayo, na tunapatikana hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya lami ya Jeshini, ambayo bila shaka mtu anaweza kututafuta tukamshauri katika majambo yake, nini anaweza kufanya ili mambo yaende katika hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillahil karim.
Sana.
Asante.
Naam. Okay. Kuna swali kijana wangu hapa bwana anataka.
Sheikh, kuna moja ya hotuba ya waziri wa Israeli alihusisha hii vita kuwa inaelekea katika udini, na alisema Uislamu ni moja ya tishio duniani. Yani tukitanabaishwa na ugaidi, yani Uislamu na ugaidi, kwa wenyewe wanafanya hivyo ili kuondoa hii zana. Pengine sasa Waislamu wa Kristo kupitia hii vita unawaambieje, au ni vita ya namna gani? Kweli Uislamu na Ukristo unakwenda kupigana katika hii vita ama la?
Swali zuri sana. Iko hivi, huyu bwana mkubwa huyu Benjamin Netanyahu, huyu bwana huyu, huku ni kutapatapa tu, kwa maana imefikia wakati anahangaika tu, kwa sababu hakuna hata Muislamu mmoja ambaye anaweza kusema ile vita imekaa kidini. Huku ni kutafuta mahala pa kutokea. Sisi tunaelezwa ndani ya Qur'ani na tunaelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tumeelezwa namna ya kuishi na Waislamu na namna ya kuishi na wasio Waislamu. Wote hawa inatakiwa tuwafanyie uadilifu, tusiwatukane, tusiwapige, tusiwadhuru, tusiwafanyie madhara ya aina yoyote. Maadamu wao hawatudhuru, hawatupigi, hawatufanyii maudhi ya aina yoyote, hawa tuishi nao kwa wema, tuishi nao kwa amani, na ikiwezekana tuwape ulinzi, waishi kwa amani ya kutosha kabisa, wale ambao wasiokuwa Waislamu. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu bwana yeye anasemaje hayo maneno ya kwamba Uislamu ni tishio duniani? Haya ni maneno yake na inaonekana ni maneno ya kushindwa baada ya kuona kwamba kipigo alichokipata kimefika mahala pake, ndio maana sasa anaanza kubabaika na kuhangaika katika hili. Uislamu sisi hatuna masala ya al-irhab, masala ya ugaidi hayapo.
Ndio maana utaona katika maelekezo ya Bwana Mtume, hata watu wanapokuwa vitani, Mtume anasema kwanza msikate miti. Hebu sikiliza maneno haya. Kwanza tusikate miti, miti haitakiwi kukatwa tunapokuwa vitani. Pili, tusiwaue watoto katika vita. Tatu, tusiue wanawake katika vita. Haya ni maelekezo anaelekeza Bwana Mtume Muhammad. Na nne, wasiuawe watu wasio na hatia. Wao sio wanajeshi, hawana kisu wala kiwembe. Unaendaje kwenda kuwapiga mabomu watu wa namna hii? Haya ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad. Sasa Bwana Mtume angekuwa kama anatufundisha ugaidi na Uislamu umekuwa ugaidi, maana yake angesema mkikutana na yoyote uweni tu. Awe mtoto uweni, awe mkubwa uweni, awe mwanajeshi uweni, awe nani uweni. Ingekuwa hivyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa maelekezo, anasema anayetakiwa kuuawa ni yule mwanajeshi mwenye silaha ambaye naye yupo katika mapambano. Huyu ndo ukimpatia fursa na we tumia fursa hiyo, kwa sababu ukimwacha wewe atakuwahi wewe katika hali hiyo. Sasa kwa hiyo suala la kusema Uislamu hii vita inakwenda kidini ni maneno tu ya Netanyahu na ni mahala pa kutaka kutokea, lakini Uislamu ushatuelekeza usahihi wa namna tunavyotakiwa kuwa katika swala zima la kivita. Naamini wapo watu kuanzia sasa wataupenda Uislamu na inshallah wataatani katika dini tukufu ya Kiislamu.
Sheikh, katika kila jambo linakuwa na malengo. Katika hili sasa malengo ya Israeli na Marekani ni yapi haswa? Labda ujaribu kutudokeza kidogo malengo yao haswa katika hii vita ilikuwa ni yapi yani?
Malengo ya hii vita kwa Israeli na Marekani ni chuki tu, kwa sababu jambo la kwanza wao walisema wanataka wafanye wabadilishe, yani wabadilishe uongozi wa Irani. We nyumba sio yako, alafu unataka eti katika uende ukaweke utawala wako katika nyumba ya mtu. We ni nani? Yaani Marekani ni mtu ambaye anajiona kama yeye hii dunia ipo katika mkono wake, ana uwezo wa kuimiliki vile anavyotaka. Sasa yeye na Muisraeli ndio akawa anasema kwamba anataka afanye nini? Abadilishe uongozi wa Irani. Ule uongozi wa Kiislamu, Jamhuri ya Kiislamu ya Irani haitakiwi kwa sababu inachukiwa na raia wake, jambo ambalo si kweli. Baada ya wao kuingia pale vitani, wamekuja kubaini kwamba Wairani wote wamekuwa kitu hiki kimoja, jambo ambalo vita sasa imebadilika. Sasa kile walichokuwa wanakitarajia sicho ambacho kilicho, na mpaka sasa hivi wao wenyewe washaamini kwamba uwezekano wa kubadilisha utawala nchini Irani haiwezekani, kwa sababu hata akiuawa kiongozi huyu anakuja mwingine, na ndio utaratibu wa Kiislamu jinsi ulivyo. Ilikuwa hivyo. Hata tazama katika vita alivyokuwa akipigana Bwana Mtume Muhammad, utakuta kwamba akiuawa kiongozi huyu pale pale anasimama kiongozi mwingine kuongoza jeshi, na ndivyo wanavyofanya Irani. Ndio maana mabwana wanachanganyikiwa. Kwa hiyo kikubwa zaidi ndugu yangu, mimi nikwambie tu Netanyahu huyu na malengo yao ilikuwa ni kubadilisha utawala, lakini walishafeli katika malengo hayo. Kwa hiyo kilichobakia sasa hivi ni kuiharibu nchi ya Irani, yani kuharibu haribu miundombinu ya nchi ya Irani, basi ndio kitu ambacho kilichobakia kwao, na wala hawataweza kuuangusha ule utawala, hawatoweza kabisa. Wataishia hivyo hivyo kuua viongozi. Akiuawa huyu anakuja mwingine anasimama sehemu yake, kazi inaendelea, wala katika hali za namna hii. Na pia cha mwisho kabisa ambacho nachoweza kumalizia, kikubwa kinachopiganiwa pale ni kutaka ukubwa tu wa Mashariki ya Kati basi. Kwa maana Israeli alitaka asimikwe kama mkubwa wa Mashariki ya Kati ili nchi zingine zote zile zinazomzunguka zimuogope, na yeye awe ndo anayetoa maelekezo watu wanatakiwa kuishi hivi. Lakini wakati huo huo kuna Irani, maana walifanya matukio, wamefanya kwa Iraki, wakamuua Saddam Hussein. Irani anatazama ule mchezo, wakafanya Libya, wakamuua Gaddafi. Irani anatazama ule mchezo, wakaiharibu haribu Syria. Lakini tazama Yemen na yenyewe ina matatizo. Yote haya wanayafanya kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza hizi nchi kuzidhoofu, alafu kumpa nguvu nani? Muisraeli. Ili huyu Muisraeli atawale zile nchi zote na aweke sheria zake na amri zake ndio zifuatwe pale, kama yeye ndo baba wa eneo hilo. Lakini sasa Irani naye akajiimarisha. Baada ya kujiimarisha, wakamwekea vikwazo vingi sana. Walimwekea vikwazo, moja katika vikwazo hatakiwi kumiliki ndege za kivita. Yule bwana akaona, msintania, hamna shida, mimi sina haja ya mandege hayo. Mimi ninachokifanya natengeneza mabomu yale, yani makombora ya masafa marefu, nitawaonyesheni kazi tu. Basi mwanaume katengeneza hizo, akatengeneza na drone zake.
Basi ni hatari sana huko, wanachanganyikiwa huko walipo. Kwa hiyo kwa hali hiyo mimi nimalizie tu kwa kusema ya kwamba ni vita ya kutaka ukubwa Mashariki ya Kati, na kwa vyovyote vile tayari mkubwa tushamuona ni nani, ashajulikana mkubwa. Mkubwa ni Irani tu shekhe, hamna mwingine. Ndio maana unaona wameungana Marekani na yeye nani, Muisraeli, na bado jasho linawatoka. Sasa mkubwa nani? Wamwache Irani atawale Mashariki ya Kati, mambo yaende biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ulikuwa ni wakati mzuri sana na Sheikh Diwani. Nikueleze tu kwamba hii ni sehemu ya machache mno. Ukitaka mengi au pia ukitaka kuonana na Sheikh moja kwa moja kwenye vyombo hivi vyote ikiwemo Kibra 10, Single Media, Hatua TV ama Nyundo TV, mtafute yeyote, iwe Instagram, TikTok au Facebook, atakupa mawasiliano ya Sheikh na atakupeleka pia ukihitaji kukufikisha moja kwa moja ofisini hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya kuelekea jeshini, au uliza mawasiliano ya Sheikh kama nilivyosema, utapatiwa moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana tena, niseme asante na kwa heri kwa sasa. Vijana mlivyo na roho mbaya, mlivyo na roho mbaya, yani wenyewe.